Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Mrembo ambaye amekuwa akitajwa sana kwa siku za hivi karibuni kutoka kimapenzi na DiamondPlatnumz akifahamika kwa jina la Andrea Abraham ameshtua watu wengi sana leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tayari baada tu ya tetesi za yeye kutoka kimapenzi na DiamondPlatnumz, wabongo wengi sana wakamfollow wakitaka tu kujua anaishi vipi. Tunajua sisi wabongo bwana tunapenda sana kuwafahamu mashemeji zetu, mawifi zetu na vitu kama hizo. Sasa tukamfollow, tukawa tunafuatilia kila story yake, kila anachokipost tuna view, tukitaka tukujua hali ya mahusiano yake na DiamondPlatnumz imefikia wapi, na inene kesi akitambulishwa tusishangae na kuona maajabu mengi ama mapya. Sasa yeye leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kiujumbe ambacho amekiandika kwenye Insta story yake kikisema kwamba but above all this I pray you find peace, akimaanisha kwamba lakini katika yote naomba Mungu upate amani. Sasa wengi wamepata maswali sana baada ya hiki kiujumbe, wakiwa design fulani kama hawaelewi mustakabali wa kwake bibi Andrea Abraham na DiamondPlatnumz na vitu kama hizo, huku wengine pia wakijiuliza chanzo ni nani, ama ni Zari the Boss Lady ambaye alitua Tanzania siku kadhaa zilizopita na akaonekana kuwa very close na DiamondPlatnumz. Mind you, kulikuwa na sakata la DiamondPlatnumz kuzuiwa kuwa kwenye tuzo za BET, zile kampeni za kumpigia kura kwamba asishinde nini, zile kampeni za kuzuia asishinde zilikuwa zikiendelea sana. Sasa Andrea kama mpenzi wa DiamondPlatnumz alikuwa moja kati ya watu ambao walimpa kipaumbele sana DiamondPlatnumz, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe uliokuwa ukisema kwamba I will always support you, akiwa na maana kwamba mara zote atamsupport, lakini pia akaambatanisha na vi-emoji vya upendo pendo vingi, akiweka na ile Diamond Link. Ikawa ni story kubwa sana. Sasa baada ya kila kitu ambacho kilitokea, Zari kuja Tanzania, kuonekana kwenye ndinga mpya DiamondPlatnumz na zile moment nyingi ambazo walishare kwa pamoja, Andrea bana kaifuta ile posti na watu wakajiuliza what happened kati ya Andrea na DiamondPlatnumz. Je, Zari amekuja kuleta tafrani na hili penzi likafika mwisho ama imekuwa vipi? Mbona ghafla sana na before hata atambulishwe kwenye macho ya watu rasmi? Nini kimetokea? Ni maswali ambayo watu wameendelea kujiuliza, na hizi status za yeye Andrea Abraham ndizo zimeendelea kutufanya tujiulize maswali mengi sana ambayo still yamekosa majibu, na tunaendelea kuwaza na kuwazua itakuwaje hata hajatambulishwa, na tulitamani sana iwe public, watu tupate vya kusema, na imeshindikana. Ni maswali ambayo tumeendelea tu kujiuliza, lakini pia Zari ameendelea kutamba, kuringa na kutuonyesha kwamba she is happy. Na tunakumbuka wakati yupo Tanzania, moja kati ya kitu ambacho alifunguka alidai kwamba licha ya watu kuzusha, kusema na kuendelea kung'ang'ania kwamba yupo kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, that thing have never closed her mind, kwa sababu hajawahi kufikiria kuwa na DiamondPlatnumz tena, and she is happy where she is, na anafurahia mahusiano yake yeye na mtu wake mpya ambaye ni Frank Nuamah, maarufu zaidi kwa jina la Dark Stallion ama farasi mweusi wa kwake Zari the Boss Lady. So wengi wanajiuliza kama Zari the Boss Lady hayupo kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, imekuwaje DiamondPlatnumz tena kamkosea bibie Andrea? So bado hatujaelewa hizi status za kwake Andrea na kufuta posti zinahusiana nini na haya mahusiano yao na vitu kama hizo. So pia ipo wazi juzi kwenye event ya kwake Irene Uwoya, DiamondPlatnumz alijaribu kulifungukia hili swala na akasema ule sio muda sahihi wa kuyaongelea sana, lakini anaahidi atakuwa na kipindi cha radio hivi karibuni kwa sababu hajafanya Exclusive popote pale kwa muda mrefu, so atafanya exclusive ndefu na atafunguka kuhusiana na hii issue ya yeye na Andrea, Zari the Boss Lady, baby mamas wengine kama Hamisa Mobetto na Tanasha, kwa sababu pia watu kwa muda sana wamekuwa wakitamani kujua status ya mahusiano ya DiamondPlatnumz, na wamekuwa wakigesigesi vitu na wakitamani kujua what is going on kwenye maisha ya DiamondPlatnumz na mahusiano yake, cause daily kunakuwa kunaibuka vitu vingi vipya na wengine kuzusha story kwamba design fulani kama DiamondPlatnumz alishawahi kupewa masharti na watu ambao walimpa hizo nyota, wakisema kwamba ni Freemason na vitu kama hizo, kwamba asiwe kwenye mahusiano for the longest time kwa sababu ata drop kimziki, asifanye. Yani ni vitu ambavyo vimeendelea kusemwa tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatujawahi kuvidhibitisha na vimekuwa vikisemwa sana, huku pia vikiendelea kutengeneza stories za hapa na pale ambazo mara kadhaa zimekuwa zikiacha maswali na headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiendelea kujiuliza what is going on, what is going to happen, kwa sababu pia DiamondPlatnumz amekuwa akipromise sana kuoa, alafu in the end anaacha kuoa. So wengi pia wameendelea kuuma msimamo kwamba ni masharti ambayo alipewa huko alikokwenda kutafuta umaarufu na utajiri, asioe na aendelee tu kupromise watu kwamba nitaoa this year, nitaoa next year, nitaoa hivyo, alafu mwisho wa siku awaache warembo wote ambao amekuwa nao kwenye mahusiano solemba na wasijue cha kufanya wala pa kuelekea. Na hizi story hazijaanza leo wala jana, zimekuwepo muda mrefu sana. Watu wamekuwa wakijiuliza sana na majibu bado yamekuwa yanakuwa sio ya kueleweka kuhusiana na hivi vitu. So obviously bado tuna safari ndefu sana ya kumjua DiamondPlatnumz vizuri, kwa sababu always tumekuwa tukipata tu stories za hapa na pale ambazo mwisho wa siku tumezikosea majibu na tumebaki solemba ama njia panda, tukiwa hatujui what is it na what to believe in. Lakini mwisho wa siku tunaamini tutajua ukweli, kwa sababu time will tell, na hakuna kitu kizuri kama muda mwana, sababu muda mara zote huwa msema ukweli. Utaficha we, lakini mwisho wa siku muda utakumbua, na wakati ukifika no one can interfere na kusababisha kile kitu kisihappen. Sasa hili penzi la Andrea na DiamondPlatnumz limeonekana kukwisha hata kabla halijawa public. Ni jambo ambalo pia limewashangaza na kuwashtua wengi sana ambao bado kidogo wapo in shock na hawajaamini kile ambacho tunaendelea. Na bado tu kinachotufanya hapa tuendelee ku hold on ni ile kusubiria ile exclusive interview ambayo DiamondPlatnumz ametuahidi juzi kati kwamba atazungumzia kila kitu. Sasa tunaisubiri kwa hamu kama zote ili tuweze kujua yepi na upi ndo ukweli wa mambo. Kutakuwa moto siku hiyo, muji utazizima, mengi yataibuka. Ni kikubwa tu tufanye kusubiria na tuweze kuweza kujua ni kipi kita happen. Unachotakiwa kufanya wewe mtizamaji ni kubaki hapa hapa ili nikuletee update kuhusiana na hicho kitu na vingine vingi sana ambavyo najua unatamani kuvijua ila hujui utavijua kutoka wapi. Ni hapa hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa update kwa habari yoyote mpya itakapotufikia. Fanya kulike, kucomment na kushare pia, utakuwa umetisha sana. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Unapendwa na mimi, unathaminiwa, na kwa heri.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.